Leo tumeamua kutembelea mradi huu ambao unatekelezwa na mkandarasi Jeni Irrigation Construction Company ambayo inatekeleza mradi wenye jumla ya dola milioni 32 karibu 33. Lakini tukumbuke kwamba serikali baada ya kukamilisha mradi wa kuongeza uwezo wa uzalishaji wa maji katika maeneo haya ya Ruvu juu na Ruvu chini, ilifikisha maji katika matenki ya chuo cha ardhi ambayo ni makubwa, lakini baada ya kuyafikisha bado kukaendelea kuwa na malalamiko makubwa ya watu wanaoishi katika maeneo hasa Changanyikeni, Goba, Salasala, Wazo na mengine yote ambayo karibu na maeneo haya. Sasa kupitia Wizara ya Maji iliamua kuanzisha miradi mikubwa ambayo iko miwili, lakini ulianza huu ili kuwafikishia maji wananchi katika maeneo haya ambao kwa kweli wanayasubiri na waliyahitaji kwa muda mrefu. Tupende tu kusema kwamba mradi huu sasa uko karibu na mwisho. Kama tulivyoona, tumetembelea booster station karibu kule Changanyikeni, lakini pia tumekwenda kwenye tenki la Changanyikeni. Mradi huu una matenki makubwa 6, na moja ambayo ni Changanyikeni lina ukubwa wa lita milioni 5, mengine yaliyobaki ni milioni 6.6. Na kuanzia tarehe 25, 26, yani Jumatatu ijayo, tanki la eneo la Changanyikeni litaanza kupokea maji. Na ndani ya siku mbili, yani Jumanne au Jumatano, wananchi wa eneo la Changanyikeni na eneo la Goba wataanza kupata maji katika maeneo hayo. Sasa hii kwa kweli ni yale ambayo ni matarajio ya serikali kwamba angalau wananchi hao waanze kupata. Sasa kilichotarajiwa kimefika. Kwa hiyo tunapenda tu kutoa taarifa kwamba wananchi katika maeneo hayo kwa muda huo watarajiwa wataanza kupata maji. Sasa kikubwa kwamba maji haya ni rasilimali adimu. Tuna uhakika kwa sababu wamekaa muda miaka mingi hawajapata maji, tutakuwa tayari kutunza miundombinu yenyewe, lakini pia na kuyatunza kuhakikisha kwamba maji yanatumika kwa uangalifu mkubwa ili yaendelee kuwepo kwa muda wote tunayoyahitaji. Ni washukuru DAWASA kwa sababu mradi huu haukuwa na uunganishaji wa moja kwa moja kwenye majumba ya watu, lakini na wao baada ya mradi kukamilisha wameanza kuunganisha sasa kutoka kwenye mabomba hayo makubwa ya distribution kuingiza kwenye majumba ya watu. Niwaombe tena wananchi wa maeneo ya Salasala, Goba, Changanyikeni, maji mlioyategemea kwa muda wa miaka mingi yako milangoni kwao.